Serikali imetakiwa kufutilia mbali uharamishaji wa hatua dhidi ya watu wanaojaribu kujiua humu nchini kama mojawapo ya njia za kukabiliana na unyanyapaa wa afya ya akili. Tume ya kutetea haki za binadamu ya KNHRC inasema kuwa afya ya akili inazidi kuwa kitendawili kutokana na sheria zinazokandamiza na ukosefu wa uwekezaji kwenye sekta hii.
Huku Wakenya wakijumuika maeneo kadhaa kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani, katika kaunti ya Kisii, mwanamke mmoja anatafakari safari yake ndefu iliyokuwa na msukosuko wa msongo wa mawazo.
Wacha tuanze na huyu.
Gladys Gesare ni mmoja kati ya maelfu ya Wakenya wanaokabiliana na matatizo ya akili. Matatizo ya Gladys yakianza kutoka kwenye familia yake.
Wakati mume wangu alipokuwa akinifanyia madhara yote, na sitasema kuwa alinipiga, yangu nimesema ilikuwa ni kupigwa kiakili. Ile mtu atakugombeza, atakutusi, atakufanyia vituko, lakini baadaye unapojaribu kuuliza atarudi na zawadi mingi, hata kama ni gari, alafu unapoa. Lakini unaona unapopoa bado ile chuki yenye uko nayo ndani yako ama ile uchungu uko ndani yako bado haujautoa.
Ndoa yake ikisambaratika, ikimuacha bila biashara, mume na hata wanawe. Maisha yakapoteza maana kwake na msongo wa mawazo ukadidimiza uchangamfu wake, japo hakufahamu wakati huo.
Mimi sikuwahi jua kuwa niko mgonjwa, sikujua hadi wakati sasa dawa nilipewa ndio ninaendelea kumeza, na sikuwahi jua hizi dawa ni za nini hasa, mpaka wakati nilianza kuona therapist ndio akaniuliza ni dawa gani hizo, nikamwelezea. Then akaniambia, oh, ni hizi, ni sawa.
Sasa amebaini alichokuwa akiugua na yuko kwenye safari ya kupata nafuu. Gladys akiwa miongoni mwa Wakenya waliotafuta msaada na kuupata. Wahudumu wa afya wanasema wengi kama Gladys huenda hawajui wana matatizo ya akili au endapo wanajua hawajui pa kutafuta msaada.
We realize that mental health is actually a challenge that is real and cuts across the community. And while on duty, we have come to realize that mental health has not spared any sector. Almost every other sector today has been affected, and mental health issues or challenges are real.
Shirika la Afya Duniani linasema kuwa uwekezaji zaidi unahitajika kushughulikia wanaougua afya za akili duniani kote. Hapa nchini Kenya, ripoti ya jopo kazi maalum la kushughulikia afya ya akili mwaka wa 2020 iliashiria kuwa asilimia 75 ya Wakenya hawana uwezo wa kupata huduma za afya ya akili. Ripoti hii ikielezea kuwa matatizo ya afya ya akili kama vile msongo wa mawazo, hisia za kujinyonga, utumizi wa mihadarati, ugonjwa wa bipolar, kuchanganyikiwa kiakili na mahangaiko ya kisaikolojia huandikisha asilimia 13 ya mzigo wa maradhi haya hapa nchini, ilhali kuna chini ya asilimia 1 ya wataalamu wa afya kwa kila Wakenya 100,000. Wataalamu hawa wakipatikana kwenye hospitali 29 kati ya 284 za hospitali ya kiwango cha 4, mbali na hospitali ya akili ya Mathare hapa Nairobi. Na ili kukabiliana na uhaba huu, wadau sasa wanataka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuongeza mgao wa afya ya akili. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.